Mbele ni kuwa polisi huko Mtwapa, kaunti ya Kilifi, wanachunguza kisa kimoja cha wachumba wawili kujitoa uhai baada ya kujirusha kutoka orofa ya 5. Kevin Mutai kutoka Mombasa anatuarifu pia kwamba majirani wanasema wawili hao wamekuwa wakiishi pamoja kwa muda wa miezi 3 sasa.
Ni kisa ambacho kimewaacha wakazi katika hali ya majonzi baada ya mpangaji mwenza kujitoa uhai Jumamosi mwendo wa saa 9 alfajiri. Inasemekana kwamba Lucy Nyokabi mwenye umri wa miaka 23 pamoja na jamaa anayejulikana kama Rastaman anadaiwa kuwa mchumba wake walifariki baada ya kujirusha kutoka orofa ya 5 katika makazi ya Bixal eneo la Mtwapa.
Ni kama alipanic. Akasema mimi nakufuata, lakini bwana ilikuwa tayari ashaanguka. Na tuseme ilikuwa ashaanguka, ashalala yuko flat, uchi. Ile sasa kupanic bibi nikabidi aruke na yeye amfuate bwana yake. Hivyo ndo tukasikia kama mzigo, yani kitu kikubwa kikaanguka, pup. Kilivyoanguka ndo alamu ya gari sasa, yani kumaanisha ni kichwa yake ilishika, iligonga gari yenye ilikuwa chini.
Wakazi hapa wanasema wawili hao bado walikuwa wanapumua walipopatikana chini na kwamba wangepata huduma za matibabu kwa wakati ufao basi huenda wangenusurika. Maafisa wa DCI wanasema kulikuwa na ishara ya patashika kwani walipata damu chumbani pamoja na meza ilivunjika. Lakini pia kwa mujibu wa jirani, wawili hao wamekuwa wakiishi pamoja kwa muda wa miezi 3 sasa bila ya ugomvi kushuhudiwa baina yao. Pia hadi sasa haijabainika walikokuwa wakifanya kazi.
Hapa shida ni kuwa tunaishi kizungu. Okay, tutafanya tu kuwaona wakitoka wakirudi, but hatujui kama wanaishi vipi.
Aidha, imebainika kwamba Nyokabi ndiye mpangaji hapa na Rastaman amekuwa akimtembelea mara kwa mara. Mlinzi wa jengo hilo anasema wawili hao waliingia nyumbani mwendo wa saa 7 usiku kama mazoea yao ya kila wikendi.
Kuna mambo za simu, unaweza pata simu kwa message kwa simu ya mpenzi wako. Usireact kwa haraka. Ketini chini, mudiscuss, mumalizane na hiyo issue.
Polisi wanaendelea na uchunguzi wao huku familia za wapendwa wao zikisalia katika biwi la simanzi na maswali chungu nzima. Kevin Mutai, NTV katika kaunti ya Mombasa.